Jambo na karibu mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV kwa kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Biju, tuanzie na taarifa zetu kutoka mkoani Kivu Kusini. Wakati mazungumzo yakiwa katika mwelekeo mzuri wa kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapiganaji wa AFC M23 wametumia ndege zisizo na rubani za aina ya kamikaze kurusha mabomu kwa raia wa Kaniola wilayani Walungu jimboni Kivu Kusini. Tangazo lililotolewa na gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi, kwa mujibu wake, ushirikiano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wapiganaji wa Wazalendo na jeshi la Burundi kwa sasa umejikita kukubaliana na mashambulizi ya adui katika maeneo mbalimbali ya mapambano. Hadi sasa hakuna takwimu rasmi zilizotolewa kuhusu idadi ya waliouawa au kujeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Tumalizie na taarifa kutoka Kivu Kaskazini ambako mapigano makali yalizuka kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo karibu na kijiji cha Buhimba kilichoko katika kata ya Waloa Yungu tarafani Walikale mkoa wa Kivu Kaskazini. Masaa machache kabla ya hapo, mapigano mengine yaliripotiwa tayari Kibanda. Wakivutia fursa ya hali hiyo, waasi wa M23 AFC walijaribu kupenya ngome za Wazalendo ili kuingia Buhimba, lakini jaribio hilo lilizimwa na wahusika kusukuma nyuma hadi mpakani mwa Waloa Yungu na Luberike. Mashuhuda kutoka Kashebere wanasema wapiganaji wa AFC M23 walitoroka mapambano, walifika katika mji huo majira saa 2 usiku, hali iliyosababisha hofu mkubwa kwa wakazi wa vijiji jirani. Wakazi wa Ngenge na Kangati walilazimika kuacha makazi yao na kukimbilia maeneo salama. Kwa mujibu wa katibu wa utawala wa Loa Yungu, milio ya silaha nzito na ndogo iliwalazimu wakazi wengi kulala msituni licha ya mvua kubwa. Hadi sasa idadi kamili ya vifo au majeruhi haijajulikana, lakini wapiganaji wa Wazalendo bado wamesalia kudhibiti eneo hilo. Ni mwisho wa taarifa habari katika lugha ya Kiswahili na kukaribisha tena ndugu msikilizaji kwa kusikiliza vipindi vyetu toka chaneli yako Didas TV, nikisema kwa heri, baki nasi.